Yes, mchezo wa Kongo dhidi ya Tanzania umekwisha kutamatika. Nikasema kwamba mtazamaji wa Richmedia tuweze kuzungumza michezo popote ulipo duniani A to Z, kile ambacho kimetokea katika dakika 45 za kwanza, lakini pia katika dakika 45 za pili tunaweza kushuhudia mchezo ambao umefanyika kibabe kweli kweli. Tanzania wameweza kufanya vizuri sana katika swala zima la kuweza kuzuia, lakini pia kuna makosa tu mbalimbali wameweza kujitokeza. Nikasema kwamba tuweze kuchambua A to Z kile ambacho kime happen this time around. By the way, katika kipindi cha kwanza tunaona kabisa Tanzania waliweza kufanya vizuri kweli kweli. Tumeweza kushuhudia kile ambacho amekifanya, amedeserve. Kipindi cha pili bwana Clementmzize amefungisha bwana Samatta, hakuna anachokifanya.
Yaani hakuna siku ambayo nimechukia kama leo. Watu walikuwa wanalalamika Samatta bila Taifa Stars timu ya taifa haifanyi kitu. Ila tuliweza kuona Taifa Stars bila Samatta kuna kitu ambacho kimefanyika.
Ndio.
Sasa leo Samatta yupo ila kitu ni F, yani tuseme hakuna kazi ya Samatta ambayo ameifanya katika mechi ya leo. Yani kitu ambacho kimeniuma sana. Na kama hivyo Samatta inaonekana itakuwa amebeti Samatta.
Amebeti bwana.
Amebeti.
Lakini umeshuhudia Mzize alichokifanya? Kapiga piga mtu gonga tumboni kamalizia yeye. Na kwenye goal wameandika eti ndio kafunga Mzize kwenye upande wa Kongo.
Mzize amejifunga, amewasaidia Kongo Na itakuwa Mzize naye kuna chochote kitu ambacho amekifanya.
Kawasaidia yeye, yeah. Yaani kitu kidogo, mzee wa ndogo.
Haiwezekani. Yaani pale yeye ndo alikuwa ni mtu ambaye wa kuzuia kwamba goli lisiingie. Na hii mechi tulikuwa tunajua tunatoka bila bila ili wakija nyumbani tuweze kuwakamia vizuri. Cha kushangaza Mzize ameweza kuruhusu kwa upande wake kwamba tuweze kufungwa, alafu wakija nyumbani tutafute tena magoli mengi zaidi ya kuweza kuwazidi wao ili tuweze kufuzu.
Lakini wanasema kwamba Samatta hataki kucheza kwa mbwembwe, asiumie kwamba huko alipo huko Ulaya atakosa mechi.
Sasa hapo Samatta anakuwa alitetei haki taifa lake kwa sababu Sio mzalendo.
Sio mzalendo.
Yaani ukitathmini hii mechi ya leo na ukiangalia mechi ile ambayo tuliweza kucheza pale kwa Mkapa na mpaka tukaenda Ethiopia, of course ni kitu kizito ambacho na kuna utofauti kwamba unajua ya kweli vijana wanajituma. Namba alikuwa anaicheza Samatta alikuwa ameikalia Faisal na tuliona juhudi ya Faisal. Namba alikuwa anaichezea mchezaji fulani alikuwa ameichezea nani? Barua. Kwa hiyo tuliona utofauti, vijana wanajituma. Ila baada ya kuja Samatta tumempa namba ya Faisal. Yaani Faisal of course kwenye siku ya leo sijamuona. Japokuwa kuna mchezaji ambaye Mudathir haya
Ametetea sana ule, amezunguka sana kutafuta goli lakini pia kuweza kufanikiwa. Lakini pia sasa tukampa man of the match kwa siku leo.
Siku ya leo mimi nampa maua yake.
Man of the match.
Nampa maua yake kwa sababu amejitahidi. Amejitahidi kulitetea taifa, ila hawa watu wawili Samatta na mwenzake Mzize, hawa kuna chochote kitu ambacho wamekifanya. Haiwezekani Samatta mpira unakuja akipokonywa kidogo akabi, Anauacha.
Anauacha.
Watu wamtafutie wanampa, akipokonywa akabi, anatulia, yani yeye kama ndo boss anatulia. Ila tukiangalia mechi ambayo tuliocheza tupo Ethiopia kule ugenini, tumekuja tena hapa kwa Mkapa Bila Samatta tumeona nguvu ya wachezaji bila Samatta.
bila Samatta.
Ila Samatta yupo, nguvu imekuwa imeisha, wachezaji wamezoofika, na asilimia nyingi kama ukitathmini Samatta akiwepo kwenye mechi lazima Tanzania tunafanya vibaya. Kama hiki kitu ambacho umewahi kuangalia, Tanzania akiwepo Samatta, Taifa Stars lazima ifanye vibaya.
Sio kwa nini?
Yaani lazima tufungwe. Lazima tufungwe.
Au kwa sababu yuko slow sana mpira.
Samatta upo slow kwa sababu vijana wa sasa hivi wanaenda nginja nginja, yani wenyewe ndo lugha yao wanatumia nginja nginja. Kwa hiyo unakuta yani Samatta yeye hawezi, analeta usuperstar kwenye sehemu ya kutetea taifa lake. Kitu kama hicho hakipo. Na kama uliona dakika kama ya 75 hivi au 80, kuna mchezaji ambaye alikuwa ametokea sabu, aliweza kuonesha uzoefu wake na kuweza kumkwatua yule beki.
Of course mchezaji ni wa Azam, anaitwa Saadun, namba 9 Azam. Ameweza kusema kwamba wamemshenyenta.
Ushaona kwa sasa ni kitu fulani ambacho alionyesha kwamba yeye ni mzalendo, japokuwa ametokea sabu ila ameonyesha uzalendo. Hapa katikati timu yetu ya Taifa Stars ilicheza kidogo.
Hata mfumo wenyewe tumetumia mfumo wa 442, ila baadaye umekuja yani umebadilika, sio 442 tena, haueleweki. Unakuta mara hivi hivi hivi, Samata mara yupo nyuma, mara yupo wapi. Kwa hiyo unakuta mpira haueleweki. Yaani ni kitu ambacho kimeniumiza sana kwa siku ya leo.
Wanasema kwamba Taifa Stars wameweza kuthubutu kufanya jambo. Tumeweza kushuhudia kile ambacho amekifanya mabeki wa Young Africans. Baka ameweza kuzuia kwa upande wake, pia upande wa Baka umekuwa na punch fulani ambao inaweza kumzidi nguvu. Watu wanaambia kwamba nizungumze kuhusu swala zima la Baka, kwamba kuna baadhi ya sehemu alikuwa na dhorota. Tumeshuhudia kabisa kwa mpira kwa anaacha. Watu wamekaa kabisa, kuna wengine hawafii kabisa. Kama Mtasingwa amekaa pale katikati, ameweza kufanya maajabu yake makubwa, na kila mtu amesema kwamba huyu ana deserve kuona. Watu wanasema kwamba Mayele hajamuona alichokifanya. Je, Mayele ni Mtanzania ulani? Kama mtetea taifa yule, kaishi Tanzania.
Unajua hivyo, kama ulishawahi kuishi na mtu alafu baadaye ukatoka ukawa na maisha yako. Kwa hiyo hata kama fulani, yani maisha yako huko ukakutana tena na watu, ila au watu uliokutana nao wana urafiki na mtu fulani. Kwa hiyo urafiki wenyewe upo kama kiuadui, yani upo katikati ambao urafiki haueleweki. Unakuta yani wewe mwenyewe unajua hii ni familia ambayo tayari nilishawahi kuishi nao. Kwa hiyo wewe mwenyewe unakuwa tena ueleweki, upo katikati. Kwa hiyo Mayele alikuwa anatamani kuifunga Tanzania, ila anaamua kujiziba kukaa nyuma ya kamera, yani kama atamani kuifunga ili asionekane mbaya, sababu ameitumikia timu ya Young Africans kwa muda mrefu. Kwa unakuta hivyo hawezi kunaniliu vibaya. Na hata hivyo naye Enoki Inonga, kama ulikuwa umeangalia vizuri ule mpira, japokuwa anacheza rafu sawa, ila rafu zake anacheza kwa makini kwa sababu anajua ameitumikia timu ya Simba Sports Club wekundu wa timu za Tanzania vizuri.
Timu za Tanzania.
Kwa hiyo hawezi kufanya naniliu yani ile kiroho mbaya. Kwa hiyo lazima anakuwa na maintain, anajua yes, huku nilikotoka na huku ndo ambako nimepata jina mpaka mimi leo nachezea timu ya taifa.
Msimamo wa ligi, I mean msimamo wa CAF katika kufuzu AFCON 2025 inaonyesha Congo wana alama 9, huku Tanzania, timu ya Tanzania Taifa Stars wana alama 4, lakini pia Ethiopia namba 3 wana alama 1 na wa mwisho ni Guinea wana alama 0. Tuone kuna kufuzu kweli au la. Je, Tanzania anaweza kumkanyaga siku kwa Mkapa? Nadhani unawafahamu wakiwa nyumbani Tanzania.
Mimi niliweza kutumia kauli moja, ubaya ubwela. Mbwa mkali siku zote anakuaga nyumbani kwao, akiwa ugenini sio mkali. Kwa tunatarajia kuona mabadiliko, japokuwa mechi zilizopita nyumbani tulicheza vibaya tukatoka suluhu, afu tukaenda kukamia vizuri ugenini. Kwa safari hii yani mbwa mkali ni kwao.